Sana tu.
Pengine unazungumzaje kuelekea mchezo wa Simba kesho ambao watakaribisha FC Platinum?
Tulia bwana.
Pengine hali unaionaje kwa kikosi chako?
Kwa kikosi cha Simba kwanza tumejizatiti kwa 100%. Tuna uwezekano wa kutoboa kesho tundu la kupita ng'ombe mkubwa dume. Unaona kwamba uwezekano wa yule bwana hapa akiingia ndani ya uwanja wa Mkapa akafa goli 3 mpaka 4. Uhakika upo na kuna vifaa pale vya kuweza kutupa matokeo hayo.
Pengine matumaini hayo nani ambaye anakupatia? Mbinu za mwalimu, performance ya timu kwa ujumla ama
Yeah. Kwanza nampa 100% mwalimu wangu hata kama simjui kwa jina, kocha mkuu pale Msimbazi. Alafu kuna wachezaji ambao ninawapa 95%, hususan mfano alivyo Mugalu. Ni mtu mmoja hatari sana, bora ukutane na chui unaweza ukapanda juu ya mti. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Meddie Kagere MK14, huyu ni mtu hatari sana. Alafu isitoshe kuna mtu mmoja pale namkubali sana, huyu nani huyu?
Ni Chama au ni nani?
Chama. Ndio huyo huyo.
Unamsahau mchezaji muhimu kweli.
Chama. Unajua tatizo mambo mengi kulingana na mazingira yalivyo. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Ipo taarifa ya pengine huenda akakosekana Jonas Gerald Mkude. Pengine hali hii nyinyi haiwapi hofu?
Kukosa kwa Jonas Gerald Mkude kwa sababu sisi tuna viungo wengi. Yaani kuhusu swala la viungo si hatuna wasiwasi. Wanaweza wakacheza viungo 8, forward zikacheza 2 tu na tukatoka na ushindi ndani ya uwanja kuhusu gemu la kesho.
Pengine salamu kwa watani ambao wameonekana wao watajumuika na FC Platinum.
Kwanza salamu kwa mashabiki wa Yanga pamoja na nizungumzie na wanachama wao kwamba Simba kesho kutoboa ni lazima. Kwanza wakae wanajua hilo, na hata kama wakaja ndani ya uwanja wa Mkapa wakaja kuishangilia timu ya Platinum, watatoka wote vichwa chini na Simba itatoka kifua mbele kwa kujigamba na ushindi wa kesho. Asante sana.
Kuelekea mchezo wa kesho, mchezo utakuwa mgumu kiukweli. Yote kwa sababu hao watani wetu wao wana kigezo kwamba hii game inapigwa nyumbani. Ila mimi naamini mpira ni dakika 90, alafu mpira ni popote, matokeo wao popote yanapatikana. Kwa moja kwa moja hata wale Platinum watakavyokuja nao watajipanga au wamejipanga pia kuja kupata matokeo uwanja wa ugenini. Kwa hiyo sio asilimia 90 Simba au asilimia 50 Simba, lakini chochote kitakuja kutokea. Lakini mimi kama mimi mwana Yanga, kiukweli mimi naomba Simba tu apasuke.
Apasuke afe kesho.
Apasuke. Yaani afe tu.
Mtajumuika pamoja kwa mashabiki wa FC Platinum.
Bila shaka, bila shaka. Hilo halipingiki. Kwa sababu Simba ni mtani wetu. Kwa sababu mimi nikichukulia kauli ya msemaji wa Simba Haji Manara, alisema kwamba hata ishangilia Yanga, hata kama akicheza Yanga na jiwe, ataishangilia jiwe. Kwa hiyo moja kwa moja siwezi kudanganyika eti nikashangilia Simba kwa kuwa Simba anawakilisha nchi. Itakuwa mimi sio shabiki wa kweli na itakuwa mimi sio mpinzani wa Simba.
Manara au inaonekana anawapa kiburi zaidi mashabiki wa Yanga kwa maneno yake ambayo yanasemekana ni machafu.
Kwanza sio mashabiki wa Yanga, ni mashabiki wa Simba.
Ni mashabiki wa Simba.
Ya, mashabiki wa Simba kwa sababu mimi najua Manara ni mtu wa kukurupuka, kwa sababu vitu vingi ambavyo Manara anaviongea sio vile professional kama professional. Ni vile vya mtaani tu ambavyo, na ndio maana ukiangalia hata mashabiki wengi wa Simba huwa nao wanapasuka vichwa kutokana na kauli ya Haji Manara. Na ndio maana mwisho wa siku anapokuja kufungwa mashabiki wa yaani klabu ya Simba anapokuja kufungwa, hata wale mashabiki nao huwa wanatoa maoni yao, mara sijui kocha, mara nini hivi na hivi. Lakini hapo hapo ukija hapo hapo, unajua mashabiki, unajua kila mpira hao na mashabiki wa Simba nao muda mwingine wanashindwa kujitambua, kwa sababu unajua timu ikishinda kocha anasifiwa kwa mbinu zake, timu ikifungwa basi kocha anatukanwa. Kwa hiyo kiukweli mpira una matokeo matatu. Anaposhinda Simba watu wanafurahi, anapofungwa watu inabidi wajue kwamba ndo mpira ulivyo, na kisuluhu ndo mpira ulivyo, sio wanakuja wanatukana marefu, wanatukana makocha, sio wachezaji. Huo sio mpira.
Pengine tumzungumzie issue ya Gerald Mkude kwa maana ya kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Pengine nyinyi mashabiki wa Yanga kwenu ni furaha ama unaona jambo lipi kuelekea kwa mchezo wa kesho kama pengine atakosekana kwenye mchezo?
Sasa inawezekana ikawa ni furaha kwa sababu ukiangalia ni kiungo ambao unamtegemea mkabaji ndio yule. Umeelewa? Ndio kiungo mkabaji. Kwa moja kwa moja ile ni pengo kwa Simba. Na inawezekana sio yeye tutaumia, hata mwingine, au ikiwezekana hata mwingine hapa tuna ugonjwa wa corona vile vile. Ile asiwahi kucheza.